Mimi nawaambia waje, mechi ipo, game ipo. Game Simba timu haiwezi kubishia mpira, yani Simba haiwezi kubishia dabi, si ndio? Na hii inachukua fursa kuwaomba ndugu yani viongozi wa klabu ya Simba wathibitishe hii mechi kutoa ukakasi wa mashabiki. Wathibitishe kwamba game ipo, watu wajiandae waje wacheze. Yaani tunavyosema kuthibitisha tumaanishi kwamba timu tuna promote game, no, ila tunatengeneza mazingira ya mashabiki kuelewa kwamba game ipo ili tuje uwanjani. La ya mashabiki, la ya wachezaji wakifika uwanjani waone mashabiki wa timu yake wamejaa. Hembu ashumu tukifika uwanjani mashabiki wa Simba wawe 30 waje wa Yanga, wachezaji watajisikiaje? Kwa hiyo watuthibitishie, sisi tunajua majukumu yetu kununua tiketi na kujaza uwanja.
Mandala ulikuwa miongoni mwa watu ambao walilia baada ya kuna clip yako moja ilitambaa sana, unatoa machozi baada ya kuwa umekubalika na mchezo ukawa umesogezwa mbele. Hivi ni kwa nini labda ule chozi ilikuwa lina maana gani zaidi? Maana ulifoka kiasi kwamba hadi ukaiacha mic ile na kuhoji.
Ile ni situation ya mapenzi ya timu. Ujue watu wengi wanashindwa kuelewa hii mipira ilivyo. Kuna watu wana mahaba na timu kupitiliza hata mahaba ya wapenzi wao. Kama hujui. Yaani kuna watu mpira ndo maisha yao. Hebu waza kama kuna tajiri yangu yupo hapo nyuma ya kamera, anatoka mbali, umemwona? Huyo tajiri wa nyuma unaomuona. Anatumia gharama zake nyingi, anakuja hapa na ana uwezo wa kulipia mashabiki zaidi ya wanne viingilio kwa mapenzi yake na timu yake. Ana uwezo wa kutoa nauli hapa, anaenda Zanzibar wapi, anasafiri bila manufaa yote. Mapenzi na timu yake. Tunanunua majezi hapa, utakuta mtu mimi nina jezi zaidi ya hata 5 6. Mapenzi ya timu yangu. Mtu nasafiri na timu naenda wapi? Ni mapenzi na timu. Kwa hiyo hiyo hapo tunajionyesha wazi kwamba jinsi gani tuna mapenzi na timu zetu. Kwa hiyo timu ikitokea inaonewa lazima ujisikie. Na ndio maana ile clip yangu shabiki wote wa Simba wanaoipenda timu lazima imguse. Sikutajii nani kanipigia simu, kanipigia mtu mkubwa ndani ya nchi kupitia ile clip na kunipa moyo. Mtu mkubwa ndani ya nchi kikutajia wewe hapo lazima kamera kupitia ile kamera. Ile ni mapenzi ya hii timu, mapenzi ya hizi timu zetu. Nilichoumizwa Yanga na Simba, mimi naamini ni madoto, kula na doto Tanzania. Unachomfanyia Yanga Simba utakuwa mfanyie. Unachomfanyia Simba Yanga anamfanyia. Ile mechi kulikuwa kuna mvutano, Simba anataka acheze, Yanga hataki kucheza. Ila Yanga akatoa sababu zake, sichezi mpaka kifanyike hiki na hiki na hiki. Simba naye alitoa sababu yake moja tu. Mimi mechi naitambua mimi ni tarehe 15. Ikisogezwa mbele mechi sitambui. Si ndio? Kwa hiyo bado kuna matakwa mawili. Ya Simba takwa lake ni moja, mechi sio tarehe 15. Yanga na vigezo vyake. Kwa hiyo itakuwa balance kama Yanga atapewa vigezo viwili, Simba apewe kimoja. Simba akipewa hiki, huyu apewe hiki. Lakini imekuja kuonekana Yanga kapewa vitu vyote alafu kitu cha Simba kikafutwa.